La Bwana wetu Yesu Kristo. Najua ya kwamba Bwana amekuhifadhi, Bwana amekutia nguvu, Bwana amekuhifadhi salama. Tunajua ya kwamba kuna mambo mengi inayotendeka even in personal lives, but as I have said again, Mungu alinipatia neno hili akasema ya kwamba David is saying, "As long as I live, I will praise the Lord." So you have a reason this morning. It doesn't matter what you are feeling, what you are going through, you have a reason to arise and praise the Lord. Hivyo karibu sana msikilizaji wangu katika neno la Bwana asubuhi ya leo. Nashukuru sana Sister Tabe kwa sababu ya kuandaa mahali hapa kwa ajili ya injili hii, and we thank God for 97.1 FM kutupatia nafasi hii tuweze kufikia watu na neno la Bwana.
Amen. Yes.
Hivyo basi, msikilizaji wangu, karibu sana katika neno la asubuhi ya leo, na unaweza kutufuata kama vile my sister Tabe amesema live ya live on 97.1. Pia tuko live kwa my Facebook page ambayo ni Anderson Mwiti, na pia baada ya hii ujumbe itakuwa kwa YouTube. Page ya YouTube ni Rev Anderson Mwiti. Pia unaweza kunitumia ujumbe ninapoendelea kuhubiri hapa na yale mambo nasema hapa. You can also send me a SMS kwa simu yangu ambayo ni 0720 872940, ambayo tutaangalia pamoja baada ya neno hili. So as I move on, you can text, write your message na tutaiangalia 0720 872940, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Let me take this early opportunity kuweza kukukaribisha msikilizaji wangu ili kwamba uweze kuwa pamoja nami katika hili neno na pia katika ibada za siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu Bwana anaenda kukutendea mambo makubwa, na pia ningelitaka nikukaribisha wewe ambao umekuwa ukinisikiliza. Tumekuwa pamoja na wewe na watu wa Nanyuki na watu walio mbali for a special and a very special day, Jumapili ambayo inakuja ya tarehe 6. Wewe ambayo unanijua ama umenisikia, this is the time I'm celebrating my 10 years katika kuwa katika mji huu wetu wa Nanyuki, and we have a great service next Sunday tarehe 6 ili tuweze kusherehekea ushindi wa Mungu ambao tumeona Nanyuki kwa miaka 10 ambao nimekuwa katika mji huu. Kwa hivyo nakukaribisha sana kanisani Redeemed Gospel Church next Sunday. Tunatarajia kwamba our father in faith, the Archbishop Dr. Arthur Kitonga, will be with us to celebrate with us, and I welcome you all in the name of Jesus Christ. Basi hebu na tuombe ili tuweze kushiriki neno ambalo Bwana amenipatia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninakupa sifa, ninakupa utukufu na heshima kwa sababu wewe ndiye Mungu ambaye umekuwa pamoja nasi wakati kama huu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya kutuhifadhi vyema wiki mzima. Mungu wa rehema, umetupatia pumzi, umetupatia uwezo wa kupumua bure, umetupatia neema, na siku ya leo Bwana tunajumuika mimi na wasikilizaji wangu wote ili tuweze kulisifu na kulitukuza jina lako, kwa sababu umbali huu tumefika Bwana ni wewe. Pokea sifa zote, pokea heshima na utukufu Bwana katika hili neno tunapozidi Bwana kuomba kwa sababu ya mitambo hii ya Central FM. Zidi Bwana kubariki wakurugenzi na viongozi na watenda kazi ambao wanafanya kazi ili kuhakikisha kwamba mitambo hii iko sawa. We give you praise for them, na tunaomba kupanuka na kuongezeka na kubarikiwa kwa mitambo ya 97.1 FM katika jina la Yesu. Zidi kubariki taifa letu Bwana. Tunakuamini kwa uponyaji wa nchi yetu Jehova Mungu. Tunasema ya kwamba hatutaangamia bali tutaishi kulitukuza jina lako takatifu. Asante pia Bwana kwa sababu ya mji wetu wa Nanyuki, neema yako imetosha. Mungu wa rehema, tunalipa sifa jina lako Jehova Mungu uliye hai. Tukazidi kuona utukufu wako Bwana, tukazidi kuona neema yako Jehova Mungu. Hivi juzi Bwana tumesherehekea miaka 100 ya kuwa na mji wa Nanyuki. Bwana wa mabwana, tunapoingia in this new season, I pray that God, Nanyuki shall be blessed in Jesus' name. Bwana wa mabwana, na kuamini ya kwamba there shall be great revival in Nanyuki katika jina la Yesu. Bariki kaunti nzima Bwana, bariki governor wetu His Excellency Ndiritu Muriithi pamoja na wafanyikazi wa kaunti hii Bwana.
Wape neema pamoja na familia yake katika jina la Yesu. Taifa letu tumenena baraka, tumenena ushindi na utukufu wako Bwana uonekane Kenya leo na hata milele. Pokea sifa Bwana. Naomba neno hili likapate kuwa la baraka kwa watu wengi wengi asubuhi ya leo, na jina lako Bwana libarikiwe katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Asubuhi ya leo msikilizaji wangu, tunapoendelea kumalizia mwaka, leo ni Sunday ya mwisho ya mwezi wa 11, tunapoingia katika mwezi wa mwisho wa mwaka wa December, we thank God for the far that God has brought us. Wengine wetu mwaka ulianza katika uzito mkubwa kuanzia mwezi wa tatu, na wengine wetu hatukujua vile tutaweza kusurvive mpaka tufike mwisho wa mwaka, but here we are. Mungu kwa neema yake ametufikisha umbali huu, and we have a reason this morning to praise God. We have a reason to exalt his name, na tuseme hakika yeye ni Ebeneza. Nataka nishiriki nao asubuhi ya leo ujumbe ambao nimeita the power of agreement, nguvu za makubaliano. Na tuende katika Marko Mtakatifu sura ya 2, nianze kusoma mstari wa kwanza na Mungu atatubariki hadi mstari wa 12. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadhaa wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwa, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha gondoro alilolilalia yule mtu mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuweko huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu amesema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake ya kuwa wamefikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka ujitwike gondoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambie yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike gondoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika gondoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote wa kumtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuona kamwe. In Jesus name. Naomba siku ya leo niwe na mtu ambaye Mungu anaenda kutendea na watu wainuke wakisema namna hii. Maandiko inasema namna hii hatujawahi kuona. We have never seen anything like this. This is my prayer today, ambayo watu wataangalia jamii yako na waseme we have never seen anything like this ever before. Maandiko inasema ya kwamba Yesu aliingia Kapernaumu tena. Hii ni kumaanisha ya kwamba Yesu alikuwa Kapernaumu hapo awali na akaondoka. Maandiko inaanza kwa kusema he came back to Capernaum. He had been there, he left, and now the Bible is telling us he came back. Alirudi pale Kapernaumu. Kuna wakati alikuwa pale, na ninaamini alipokuwa hapo Yesu alikuwa ametenda miujiza. Naamini alikuwa ameponya wagonjwa. Naamini ya kwamba alikuwa ametenda mambo makubwa sana. Lakini kumbe wakati ule wa kwanza alipokuwa pale, kuna mtu ambaye alikuwa amepooza, lakini Yesu hakumponya. Kumbe wakati ule wa kwanza Yesu alikuwa, kuna mtu ambaye alikuwa na shinda, lakini hakuweza kufikia Yesu. Pengine hata hakujua kama Yesu alikuwepo. Pengine news zilikuja baadaye ya kwamba Yesu amekuwa katika mji wetu na ameponya wagonjwa, viwete wametembea.
And the Bible says watu baadaye wakasikia ya kwamba Yesu amerudi tena Kapernaum. What am I saying this morning? Ni kwa sababu kuna mtu ambaye ananisikia siku ya leo, anaona kama alipitwa na wakati, anaona kama siku zake ziliisha. Amesikia ya kwamba kuna wakati ambao watu wao walifanikiwa, lakini yeye akaachwa. Pengine kuna mtu unanisikia siku ya leo, hata pengine kuna vitu zilikuwa zinapeanwa mahali, wewe ulisikia baada ya hizo vitu kuisha. Yaani watu hata hawakukuambia ya kwamba kuna mambo kama haya tunaenda kufanyiwa. Maana hii ndiyo tabia ya wanadamu. Mara nyingi wakati kuna mambo mazuri, watu hawaambiani. Watu watachomoka kwa ploti, watu watachomoka kivyao. Hawaambii wengine tunaenda wapi. Wewe utafikiria ya kwamba watu walienda tu sokoni, baadaye ndio utaona wamerudi na vitu lundenda. Wanakuambia sisi ndio tumejua, hata sisi hatukujua, hatukuwa tunajua, tulikutwa kwa barabara tukaambiwa twende mahali fulani. It's a lie. Wengi huwa wanajua. Pengine huyu mtu, kuna mtu alijua ya kwamba Yesu yuko Kapernaum na anaponya watu, lakini huyu mtu hakuambiwa, akapitwa mara ya kwanza. Lakini habari njema niliyo nayo siku ya leo ni kwamba kuna siku ya Yesu kurudi Kapernaum. Haleluya! Kuna siku ya Yesu kurudi kwa sababu ya mtu ambaye huenda alipitwa mara ya kwanza. We are serving a God of a second chance. We are serving a God who will give us an opportunity another time. Ya kwamba kuna wakati. Ndio maana maandiko Mhubiri na Ecclesiastes anasema ya kwamba tusiseme ya kwamba jana ilikuwa better than today. I want to announce to you, my listener, that God has not forgotten you. Kama alipita mara ya kwanza, I want you to know that the same Jesus who was in Capernaum the first time is coming back the second time in Jesus' name. Kuna mambo baraka watu ziliwafuata mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7. Wewe unasema mchungaji, this is the 11th month, hata inaenda kuisha, mimi sijaona muujiza wangu. I sit in this studio to tell you, my listener, ya kwamba there is a God who is coming the second time because of you. Believe it in Jesus' name. Maandiko inasema watu waliposikia Yesu amerudi mara ingine, wakakusanyika kwa umati mkubwa sana. Na jamaa wanne wakasikia mambo haya wakasema, tuna mtu wetu hapa mgonjwa. Kama Yesu amerudi tena wakati huu, raundi hii hatutapitwa. I want you to believe God, my listener, as we come to the end of the month of November, uamue kwa maombi ya Sunday ya siku ya leo, raundi hii sitapitwa. Nimesikia shuhuda za watu. Dada mmoja tuliomba naye last Sunday akiwa na roho, mtoto wake ako na shimo kwa roho, akaenda kupimwa on Wednesday Kenyatta National Hospital. Wakati alipimwa mtoto akapigwa picha, the mother called me from the hospital, akaniambia, Pastor, saa hii niko Kenyatta Hospital, madaktari ni kupeana, wanapeana picha yangu kwa sababu wanaangalia, wanaona kama hawaoni vizuri. Mara ya kwanza mtoto aliambiwa kona shimo na akafanyiwa operation, akaambiwa hatuwezi fanya zote mara moja, you must come the second time. I'm talking about this week. Na huyu mama akarudi hospitali, mtoto akapigwa picha on Wednesday, hakuna shimo hata moja inaonekana kwa roho ya yule mtoto. That testimony is coming to church today. What am I saying? Ya kwamba haujachelewa msikilizaji wangu. God is still working miracles. God is still opening doors for people. Mungu bado anaondoa machozi kwa macho ya watu. Maandiko inasema hawa watu wakasema saa hii hatutapitwa, wakachukua yule mtu wakiwa watu wanne. And I want to tell you today, my listener, about the power of agreement, ya kwamba tukikubaliana mimi na wewe, Yesu alisema chochote ambacho wawili watakubaliana hapa duniani kitatendeka kule mbinguni. Maandiko inasema in Genesis chapter 11 verse number 6.
Ya kwamba Mungu mwenyewe alishuhudia akasema ya kwamba chochote ambacho watu watakubaliana wafanye kwa pamoja hawataweza kuzuilika. Whatever you agree as a family, it is possible in Jesus' name. Whatever you agree as a church, it is possible in the name of Jesus. Na siku moja watu wakaja kwa Yesu wakamwambia Yesu, unatoa mapepo kwa yule jina la yule pepo mkubwa Beelzebubu. Yesu akawaambia haiwezekani, kwa sababu ufalme ukigawanyika, watu wakiacha kuongea lugha moja, ule ufalme utaanguka. Today I came to share with you about the power of agreement. Why the power of agreement? Ni kwa sababu msikilizaji, kama utapona ni imani yangu nitaunganisha na wewe. Kama utaona kufanikiwa kwako ni kwamba lazima tutakubaliana. Kama utaishi miaka mingi ni kukubaliana, tutakubaliana. And I want to share with you briefly the demands of a successful agreement, ndio makubaliano yaweze kufanya kazi. Kwa sababu ya time nitamention tu mambo matano kwa sababu muda wetu ni mchache. Nini inahitajika so that an agreement can work, ili kwamba imani zetu tunapounganisha zifanye kazi. Nataka tutumie hadithi tuliyosoma ili kwamba tujifunze asubuhi ya leo. What do we need so that we can make an agreement that will work? Number one, we must be aware of the common goal. Lazima mimi na wewe, lazima kwa hiyo familia, lazima kwa hiyo kanisa, lazima kwa hiyo mji, lazima kwa hiyo ofisi, lazima kwa hiyo maono, kila mmoja awe ameelewa vizuri tunataka kuachieve nini. What do we want to achieve together? What do we want to do together? Lazima maono. Ndio maana Habakuk alisema ya kwamba maono yaandikwe yawe wazi kwa ajili ya watu kusoma. Kama makubaliano yatafanya kazi, kama jamii mtafika kujenga hiyo nyumba mnataka kujenga, kama mtanunua hiyo shamba mnataka kununua, kama kanisa tutapanuka na tutaona revival na tutaona utukufu wa Mungu, ni lazima kila mmoja aliye katika ile nyumba apate kuelewa the common goal. Tunaweza kuwa na maoni tofauti, tunaweza kuwa na understanding tofauti. We are not the first ones. I want to tell you ya kwamba hawa jamaa sio kwamba kila mmoja alikuwa na hii idea. This is something ambayo walikubaliana pamoja ya kwamba we have a common goal. Tupeleke huyu mtu kwa Yesu, lazima huyu mtu afike kwa Yesu, na wakakubaliana. I want to say mnaweza kuwa na maoni tofauti, but when the goal is the same, wakati mwisho wenu mmekubaliana, tunaweza kuwa tunaona mambo tofauti, lakini mwisho wetu we want to achieve this goal. It happened hata kwa watu walioandika Biblia. I want you to look here ya kwamba Matthew, Mark, Luke and John wote wameandika habari za Yesu, wote wameandika habari za wokovu ambao Yesu alikuja kuleta duniani. Lakini unaposoma vile ambavyo walitazama maisha ya Yesu, wote walikuwa na mtazamo tofauti. What am I saying? Ya kwamba Matthew was a Jew. Matthew waraka wake alikuwa anaandika purposely kwa sababu ya Wayahudi kufanya waamini ya kwamba huyu Yesu aliye hapa ni yule kiongozi, ni yule mfalme wa Wayahudi tulioambiwa atakuja. Marko alitazama Yesu kama mtenda miujiza, ili kwamba watu wapate kusema miujiza hii hatujaona na mwingine, lazima huyu anayeifanya hawe ndiye mkombozi wa dunia. Wote wanaangalia at the savior but from different perspectives. Luka anaangalia Yesu as a man, mtu ambaye ako pamoja na watu, kwa sababu maandiko ilikuwa imesema ya kwamba it is the seed of a woman that will crush the end of the serpent. Kwa hivyo Luka anaangalia Jesus as that son of a woman, that son of man ambaye aliambiwa atakuja to crush the hand of the serpent ili kwamba sisi tupate kuokolewa. Yohana ana mtazamo wake tofauti. Yohana anasema ya kwamba Jesus is the Word, he is God. Yeye ametoka mbinguni, ameshuka hapa duniani kutuletea wokovu. What is the goal? Ni watu wapate Kuelewa this is the savior. Wanaweza kumwangalia kwa njia tofauti, but all have one common goal. This one is the savior. I want to tell you, my listener, today ya kwamba every agreement will work wakati watu wako na a common goal. Mume na mke mkikubaliana nyumbani, hakika mtafanikiwa. If a church is working in agreement, you shall go far. If an office is working in agreement, mutaweza kwenda mbali. Everybody must understand. Na ndio maana upenda kuambia watu, hata ile kanisa mama unaenda leo, hata ile kanisa mzee unaenda leo, unapofika pale, kabla haujasema mimi ni mshirika, tafuta kuelewa what is the goal of this church. Kanisa hili linaenda wapi? Je, mtazamo wa kanisa hili ni gani? Unapoelewa hiyo, ndio itakuambia kama utafita ama hautafita. We must understand the common goal. We must understand what we want to do. Wanaume hawa walisema, we have agreed huyu mtu afike kwa Yesu. Everything else held constant. This man leo lazima afike kwa Yesu. Sinaomba niwe na watu walio kwa kanisa ambao watasema this is our goal. Tumekubaliana Nanyuki lazima iokolewe. Tumekubaliana lazima kuwe na revival. Mwingine atafunga aombe, mwingine atasifu Mungu, mwingine atatoa pesa zake tuhubiri nazo. Yani mtazamo wa watu, mwingine anaona ndio kuwe na revival lazima tununue gari ya injili, mwingine anasema ndio kuwe na revival lazima nifunge siku 7 na niombe, mwingine anasema ndio kuwe na revival lazima nitoe nyimbo mpya. Sawa, wote tuna mtazamo huo. Our goal is one, there is a revival. Lazima tuone revival. That is my prayer today wherever you are, that there be an agreement on the common goal. Number two, so that an agreement can work, there must be humility. Lazima kuwe na unyenyekevu. Ndio maana hawa watu, I believe ya kwamba ni mmoja wao pengine alitokelezea akawaambia wanaume, jamani, nimesikia yule Yesu aliyekuwa hapa tena amerudi. Wengine wakabuy the idea, wakasema well and good, huyo Yesu amerudi, sawa. Sasa sisi tunanyenyekea kwa hiyo idea yako ya kwamba huyu mtu leo tumfikishe kwa Yesu. How I pray today in a family ya kwamba kutakuwa na watu wa kunyenyekea, ya kwamba mama anaweza kuwa na idea na mzee aisikilize, ya kwamba mzee anaweza kuja na idea na mke aisikilize. I tell you, hata watoto tulionao kwa nyumba leo wanaweza kutumiwa na Mungu na walete idea kwa mzazi, wamwambie mam, naona hivi na hivi. Huenda usilichukue sababu utasema huyu ni mtoto peke yake, but I want to tell you, hata Yusufu alikuwa mtoto alipozungumziwa na Mungu. I want to tell you ya kwamba hata Yesu watu walimwangalia wakauliza, kijana wa miaka 12, haya mambo unaweza kutuambia nini? Many parents have lost things kwa sababu children gave an idea that was thrown out of the window. Kuna jamii zimekosa kuendelea kwa sababu mwanaume amesimama akasema, mimi siwezi ambiwa chochote, mimi ni mwanaume. No humility. Kuna wamama wamesimama wakasema, watu waliozaliwa kwetu hawaambiangwi na wanaume, mimi siwezi ambiwa. Humility is demanded for every agreement to work. Kuna vitu ambavyo utasema kama Yohana alivyosema, I must decrease so that he can increase. Humility is a must for every agreement to work. Maana point ya kwanza tulisema kila mmoja ana mtazamo wake, kila mmoja ana idea zake. There must be somebody to humble. There must be somebody to humble in that family. Mzee mkisimama wote, mama mkisimama wote na muambiane, hakuna mtu ataambiwa, hamtawahi kusonga. Mimi hupenda kuambia watu, mtu akipanda juu ya mti, amepanda juu, amepanda juu. This is what I tell people in marriages. Mtu amepanda, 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 na unaona ameenda juu kabisa, wewe shuka. Akikaa huko juu atakosa wa kupigia makelele, atakosa Kosa wa kuongea na hiyo maneno machafu, alafu atashuka polepole, atakukuta mahali ulishuka. What am I saying to you? There must be humility for every agreement to work. Hawa watu walisema, pengine kuna mwingine alikuwa anasema hapana, huyu jamaa hawezi kupona, huyu jamaa haiwezekani. Pengine kuna mmoja alikuwa amefindiwa na habari mbaya na Wafarisayo, wakaambia huyu Yesu, huyu ni mwenye dhambi, lakini wakasema it's okay, we humble to your idea. I pray that today in our churches, in our families, in our nation, in our county, in our offices, tutakuwa na watu ambao they are ready to submit to somebody else's idea. Yani hautasema kama haijatokana na mimi siwezi kufanya, hautasema kama sio mimi haitafanyika. You can submit to somebody else's idea and wewe you will be part and parcel of the victory. We are going there. Number three, for every agreement work, there must be sacrifice. Lazima kuwe na sacrifice. I want you to know ya kwamba watu hawa si kwamba walikuwa wanashinda wamelala. I believe hawa jamaa wanne walikuwa na kazi zao za kufanya, walikuwa na shughuli zingine wangeenda kufanya hiyo siku, lakini wakati pengine mmoja wao alikuja akawaambia, tukifikisha huyu mtu kwa Yesu atapona. They set aside whatever they were going to do. They did a sacrifice. Pengine mmoja akasema, nilikuwa niende nikalime shamba yangu, but I'm not going to that farm mpaka tufikishe huyu mtu kwa Yesu. Kumbuka siku moja Yesu ameita watu akawapatia mfano ya jinsi ambavyo ufalme wa Mungu utakavyokuwa, vile watu wataitwa wakiambiwa njooni kwa karamu, na watu walianza kupeana excuse. Mmoja akasema mimi nimenunua ng'ombe za kulima, lazima niende nikazijaribu. Mwingine akasema mimi nimeoa jana tu, sasa Yesu mimi siwezi patikana kwa hizo story sababu niko na shughuli, nimeoa jana. Mwingine akasema nimenunua shamba yangu juzi tu, Yesu naenda kuangalia shamba yangu. They give excuses why they were not ready for a sacrifice. They were not ready to give up anything ili kwamba kusikiza kile Yesu anasema. Today we have so many problems na watu ambao they are not ready to sacrifice. The Bible says that every sacrifice you offer appears before God. Jamaa ambaye anaitwa Cornelius, wakati Mungu alitaka kumtembelea alisema, dhabihu zako, your sacrifices, your offerings have come to me as a memorial. Hakuna mtu aliyefanikiwa bila sacrifice. I like telling people, and note this down, every blessing of God as a condition. Never forget this. Every blessing of God as a condition of it. Ibrahimu ndiposa abarikiwe, ilibidi aache watu wao. In Jesus' name, I want you to know that there is a sacrifice for every agreement to work. Mungu anaambia Ibrahimu, kama tutakubaliana na wewe Ibrahimu juu ya wewe kubarikiwa, hauwezi kubarikiwa ukiwa kwenu. Utaacha watu wenu, utaacha baba yako, utaacha watu wenu. In fact, Yesu alisema wale ambao wanataka kumfuata lazima wachukie wazazi wao, wajichukie hata wao wenyewe. Yani umbehave in a way ambayo watu wanauliza, kwani huyu pastor hata kujihurumia yeye hajihurumii? That is what Jesus told me to do, ya kwamba yule ambaye atamfuata Yesu, there must be a sacrifice. Ndio maana Yesu alipokuta wanafunzi wakivua samaki aliwaambia njooni mnifuate, and the Bible says immediately they left their nets. Kuna net, kuna mashua, kuna boats za kuachwa. If you shall reach an agreement with Jesus, ya kwamba kama mtatembea na mimi, hamwezi kuja kwangu na hizo vitaro, hamwezi kuja kwangu na hizo chombo, hamwezi kuja kwangu na hizo nets, ziacheni hapo ndiposa mnifuate. Do the sacrifice. I'm talking to a family today. Kuna jamii inazungumzia siku ya leo, somebody must sacrifice. Kuna gharama ambayo utaenda, kuna tabia uko nayo utaachana nayo. Kweli ni nzuri, Lakini kama mtafika mahali mnataka kwenda, there must be a sacrifice. Kuna masaa ambayo lazima usacrifice. Kuna masaa unapenda kuwa na watu, kuna masaa unapenda kuzurura, but you must sacrifice. Kama hiyo jamii itasimama, I'm talking to somebody today, you must be ready for a sacrifice. Kuna vitu lazima utaachilia. Kama hiyo kanisa itafanikiwa, kuna watu who must sacrifice. Kuna watu hata walikuwa na shughuli leo, kuna watu wako na commitment na pesa yao, lakini mama, nataka nikuambie, kama hiyo kanisa itajengwa, kama hizo vyombo zitanunuliwa, there must be somebody that is ready to do a sacrifice, and I pray that it shall be you in the name of Jesus. Number four, quickly because of time. Number four, for every agreement work, there must be readiness to accommodate one another. Lazima kuwe na room. Lazima, my sister, my brother, uwe na room ya kuaccommodate watu wengine. Kuna watu ambao they cannot accommodate anyone else. Ya kwamba msimamo wangu ni huu na msimamo wangu ni huu. Kama sio hivyo, wacha ikae. You must be ready to accommodate other people. Hata huyo mtu mko naye kwa nyumba hapo, mzee, hamkuzaliwa na yeye, wewe si wa mama yako na mmoja na yeye, mlimekutana mkiwa watu wazima. You must be ready to accommodate one another. Mambo yetu ni tofauti. Wanafunzi wa Yesu walikuwa tofauti, but they knew, Jesus knew how to survive with all of them. Yesu alikuwa anajua jinsi ya kusurvive na Petro, ambayo watu wengi humuita Petro kiherehere. Kazi yake ni mbio mbio, chap chap, kila mahali amekimbia. Hata Yesu mwenyewe, Peter ako na gas mpaka za kukemea Yesu mwenyewe. Wakati Petro ako na haya mambo yote, kuna jamaa mpole sana anaitwa Yohana. Kazi yake ni kulalia kifua cha Yesu. Yaani mahali Yesu amekaa, Yohana anaenda analalia kifua cha Yesu. Jamaa mpole, hana maneno, mtu mtulivu sana, lakini Yesu ako na njia ya kuhandle wote. Hapa kuna watu ambao wakikaa ni kuanza kuulizana, sababu Yesu ametuambia anaenda kwa ufalme wa baba yake. Yesu, kwani nani atakuwa upande wako wa kushoto? Nani atakuwa upande wako wa kulia? Siwe ni mimi na bro, tuwe ni mimi na ndugu yangu hapa. Mmoja wetu akaa upande wako wa kushoto, mwingine wa... Yani Yesu ako na kila aina ya watu. Maandiko inasema hata Judas mwizi yuko pale. Still Jesus is accommodating him, a thief, kwa sababu ako na kazi ambayo anajua huyu jamaa ataenda kukamilisha. Maandiko inasema clearly in John ya kwamba Jesus knew that Judas was a thief. Kazi ya Judas ilikuwa ni kuiba sadaka ya Yesu. Yesu akipewa sadaka, Yuda anaiba. And Jesus knew this man is a thief, but he had a way. Mungu si atupatie hii neema ya kuweza kukaa na kila mtu, to accommodate each other, tuweze na hiyo room kwa roho yetu ya kuaccommodate sisters and brothers in the church. Tuelewe ya kwamba ni kwa neema ya Mungu. Siku moja niliambia watu kanisani, Ndanda, usiangalie ndanda, useme angalia huyu, hata anakasirika, hata angalia vile ako na hasira. Pengine haukumuona kabla hajaokoka, my brother, haukumuona kabla hajatolewa huko alikuwa. Wewe unaangalia hivi, unaangalia mzee ameuliza tu swali kwa nyumba, unamuuliza wewe si umeokoka? Mbona unaongea hivi, si umeokoka? Haukumuona kabla hajaokoka. Ungelimuona kabla hajaokoka, leo ungelijua huyu mtu ni mzuri kweli. Hata ni kujaribu ametia bidii. Accommodate one another. Have a heart to receive everyone. Have a heart ya kujua ya kwamba, oh, everybody is accommodated in the kingdom of God. Lastly, because of time, as we close, for every agreement to work. What am I saying? Up kabla sijatoka hapo kwa agreement, kwa accommodation, I believe ya kwamba watu hawa wanne hawakuwa na mbio moja. Please take this. I've just remembered this before we get out of there. Wote pengine kuna mtu mrefu na mwingine alikuwa mfupi, na wote hawakuwa na spidi moja ya kutembea. Wale wetu pengine mmoja alikuwa na miguu mirefu, angetembea haraka kuliko wengine, lakini alisema it's okay, Mimi nitaaccommodate hata huyo jamaa anatembea polepole. Yeye anatembea polepole, nitamngojea tu because we have a goal. Tuko na kazi tunataka kumaliza hapa. Tuko na kitu tunataka kufanya hapa. Wacha hata huyo anayetembea polepole nimngojee. I want you to hear me, my listener. You must have a room. Kanisa lazima tuwe na room ya kuaccommodate one another. Tujue ya kwamba idea inaweza kuwa sio yako, but you can accommodate it. Mchungaji anaweza kuwa na maono, you must be ready to accommodate it, ili kwamba tuweze kutimiza wito ambao Mungu ametuitia. Wakati ambapo Jacob anarudi nyumbani na maandiko inasema Esau anakuja kumlaki Jacob. The Bible says Yakobo alikuwa na wasiwasi ndani ya roho yake, how will Esau behave? Esau atanichukulia namna gani? Maandiko inasema Esau alipofika alimwambia Jacob, wacha tukimbize hizi kondoo na mbuzi, tukimbie tufike nyumbani kwa haraka. Jacob alimwambia Esau, hapa kwa kondoo zangu kunazo ziko na mimba, kwa kondoo zangu kuna watoto wadogo, hiyo mbio hawataweza, lakini kufika nyumbani Esau, zote tutafika. I pray to the living God, may you have a room to accommodate your partner, have a room to accommodate other ideas in your life. Have a room ambayo inaweza kuaccommodate kiongozi wa kwaya. Huenda ikawa yule wimbo ambao ako nao sio mwenye ungependa, accommodate her. Huenda ikawa ya kwamba huyo mhubiri kile ambacho amepewa na Mungu siku ya leo kuhubiri sio ile injili ambayo ungefurahi na kusimama na kiti na kusema haleluya, because that is what we want. Ile injili ya kusimama na kitu tuseme amen. Pengine yule mtu anaenda kukuhubiria leo mahali unaenda kanisani, my brother, my sister, pengine ataongea polepole, accommodated, because in that message kuna sauti ya Mungu ndani yake. Lastly, ili tuweze kumalizia, kama agreement zetu zitafanya kazi, wapendwa, in our families, in our offices, in the church, in our nation, in our county, katika mahali tupo, kama makubaliano yetu yatafanya kazi, lazima tuwe tayari to share the glory. We must be ready to share the glory. Wakati Yesu aliangalia wale wanaume, hata hakuambia huyu mtu ni imani yake imemponya. Aliangalia wanaume wanne wakiwa juu ya paa ya nyumba. Aliangalia wanaume wanne wamekataa kuzuiliwa, wamevunja paa ya nyumba. Akaangalia hawa wanaume wanne, akawaambia ya kwamba imani yenu, imani yenu. Ameona imani yao. The Bible says when Jesus saw their faith, he saw their faith. Haikusema Yesu aliona imani ya yule mtu alileta hiyo idea. Yesu hakusema nimeona imani ya yule mtu alianza kubomoa nyumba. Yesu hakusema nimeona imani ya huyo mtu mwenye ametoa tofali la kwanza. Yesu alisema aliona imani yao wote. What am I saying today? My sister, my brother, kama agreement zetu, if we shall achieve our vision and our goals, lazima muwe tayari kushiriki utukufu nyinyi wote. We normally say as a leader, be ready to take responsibility, but be ready also to share the glory. Yani uwe tayari kufanya ile kazi nzito, lakini wakati sifa zitakuja, uwe tayari ya kwamba mtazigawa mkiwa watu wengi. If we reach there, every family can prosper. Ya kwamba I don't care, mtoto wangu akiingia kwa nyumba, I will not mind, atauliza ni nani alifanya hii na hii. We will share the glory. Ya kwamba tunapoingia kwa kanisa na yule mtu ataingia Redeemed Gospel Church, akute zile vitu ziko pale na zile vyombo ziko pale na akute ibada ikiendelea, hata sema ni mchungaji alifanya, wacha aseme ya kwamba wale watu nilikuta kwa hiyo kanisa, are we ready to share the glory? This is my last thing I want to say to you as I leave. Please, my sister, my brother, kama mtafanikiwa kwa hiyo jamii, mtafanikiwa kwa hiyo familia, mtafanikiwa kwa hiyo kanisa, mtafanikiwa kwa hiyo ofisi, be ready to share the glory.
Leo tunatumia mitambo ya Central FM. Pengine kuna watu wako mbali sana, lakini wanahusika kwa hii mitambo kuwa inaongea hapa. Hatuna wao hapa kwa studio, but wherever they are, kama hawangekuwa hapo, hii mitambo haingekuwa inaongea asubuhi ya leo. Kuna watu wako in a secret place, hata hawajawahi kusikika kwa hii microphone, hawajawahi kusikika kwa redio, hata sauti zao hazijawahi kusikika kwa redio hata siku moja. Lakini I want to tell you, kama hawangelikuwepo na mimi singelikuwa kwa hii studio siku ya leo. When you talk of Central FM 97.1 FM, we unasema yule mchungaji ambao hutuhubiria kwa redio. I want to tell you, kuna watu ambao hawakulala ili mimi niwe hapa siku ya leo. Huenda hautawajua, hata hujui majina yao, huenda hata hujui wanakaa wapi, hata sura zao haujui, lakini they have worked behind the scenes to enable me sit here today ili wewe usikie kile unachosikia. What am I saying today? We share this glory. Tunasema ya kwamba ni sisi wote tuliofanya ili tukawa jinsi tulivyo. I'm saying to you, my listener, we shall continue next Sunday, but I'm saying to you, every agreement must work, and it will work if only you can have a common goal and you understand it very well. Be humble, be ready to sacrifice, and be ready to accommodate other people within different ideas, within different abilities, within different abilities around you. Be ready for them. And when the battle is over, be ready to share the glory. Bow your head wherever you are. I want to pray with you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakubaliana na msikilizaji wangu siku ya leo ya kwamba aliye mgonjwa apone. Nakubaliana na msikilizaji wangu siku ya leo ya kwamba aliye mdhaifu ainuke. Nakubaliana na msikilizaji wangu asubuhi ya leo ya kwamba aliyekosa chochote, Mungu mahitaji yake ukutane nayo, na baada ya kumtendea haya Bwana, kama vile ulitendea yule mama mtoto amepona just miraculously. Bwana, baada ya kutenda mambo haya, Mungu tunasema ya kwamba utukufu wote na ukurudie. Mungu tunasema sifa zote na zije mbele zako, ewe Mungu wa mbinguni, maana ni wewe umetenda haya. Bwana, wale ambao wanapokea miujiza yao siku ya leo, na waipokee katika jina la Yesu, wainuke, wapate matumaini, and from this day on, let praise and glory be only unto you. We are just but servants, O God, but you are the one that is doing the miracles. Baba, ni asante hata kwa mtu ambaye hajaokoka uko hapo, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamee dhambi zangu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo nimepeana maisha yangu kwa Yesu, in Jesus name. Amen. Maisha yako yamebadilika. My listener, mama, mzee, mtoto, mahali ulipo, mshirika wa kanisa, kiongozi wa kanisa, kubali kutembea kwa makubaliano. In Jesus name. Amen.